Watu wawili wamefariki dunia na wengine kujeruhiwa baada ya lori iliyokuwa imebeba mchanga kuacha njia na kuvamia moja ya nyumba katika eneo la Makongo Juu kwa Yona jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Sam Mahela anaripoti.
ITV ilifika katika eneo la tukio na kujionea jinsi lori hiyo yenye namba za usajili T995 ALX iliyokuwa imebeba mchanga kuvamia nyumba ya mkazi mmoja wa eneo hilo, ambapo katika nyumba hiyo kulikuwepo na duka ambalo nalo lilivunjwa vibaya sana na hatimaye dereva lori hilo kukimbia, ingawa inasemekana naye alijeruhiwa.
Tokea kama dakika nusu saa iliyopita, lakini mimi nilikuwa hapa. Sasa nikaona kidogo gari inatoka kule juu, inatoka wangu. Sasa kutokana mimi hapa ni sehemu yangu ambayo napenda kukaa. Ile nije nichungulie nimshtue mshikaji hapa anauza duka. Nashangaa gari ishafika hapo, kulikuwa kuna watu wawili wamekaa. Ndio ambao wamefariki, ni marehemu sasa hivi naweza nikasema. Ila gari ilipokuja kukaa hapo, dereva kidogo akakimbia.
Gari toka juu tu huko, maana sasa ilivyotoka juu kwa moja kwa moja ifanye imeparamia tu ukuta.
Wewe unajisikia hujaumia sehemu yoyote?
Yaani mimi sijaumia sana kwa ujumla, nimeumia miguu kidogo.
Mmoja wa shuhuda wa tukio hilo amelalamikia serikali, hasa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, kuruhusu magari mabovu kupita katika barabara hiyo kila mara ikiwa imepakia mchanga mwingi, hali ambayo ni hatari sana.
Mimi naona sio binadamu. Maanake kama wewe ikiwa ni bahati mbaya na imetokea, wewe kaa alafu utoe ushahidi unaotakiwa. Sio kukimbia. Kukimbia sio jawabu. Haya magari kama hivyo, kwanza askari wenyewe angalia kagua. Vehicle inspectors angalia kagua waone kwamba nani. Kwanza hata mchanga huo wanazoa, kwa kweli wanazoa, sidhani kama na kibali cha kuzoa huku mchanga.
Bi Catherine Rite ambaye ni mkazi wa eneo hilo amesema lori iliyosababisha ajali ilikuwa ikiendeshwa katika mwendo kasi katika eneo hilo lenye mteremko mkali.
Imekuja kwa mwendo wa kasi sana. Kuna gari ndogo ilikuwa mbele. Sasa naona alikwepa ile gari. Maana baada ya gari kushinda mlimani ndio moja kwa moja kazama ndani. Na ile gari ndogo sasa ikawa imeondoka moja kwa moja. Bahati nzuri kuna kijana alikuwa anauza anaitwa Asizi, katoka. Alipotoka moja kwa moja ndo kaja katulia hapa kwangu. Sasa baada ya kutoka kuvuta ile gari watu wakawa wanashindwa kuvuta gari. Ndio bahati nzuri katokea gari kubwa ya mchanga ndio imevuta.
Mtazamaji wa ITV, ni nyumba ya mkazi wa eneo hili ambalo kabla ya ajali ilikuwa ikionekana katika hali nzuri tu, lakini kwa sasa baada ya ajali nyumba inaonekana kama jinsi ambavyo waweza kuiona. Na mbele yangu ni lori ambalo linafanya shughuli mbalimbali ya kuzoa au kuchukua mchanga na kuuza maeneo mbalimbali. Lori ndio imesababisha ajali. Watu wawili wamepoteza maisha katika ajali hiyo. Kutoka eneo la Makongo kwa Yona jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.
Kushindwa kufika mahakamani kwa wakili wa serikali kumesababisha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuahirisha shauri la kudai rushwa ya milioni 10 analotuhumiwa aliyekuwa mtangazaji wa TBC Jerry Muro na wenzake wawili Edmund Kapama na Deogratias Ngasa. Tupate taarifa zaidi.
Jerry Muro na wenzake wawili Edmund Kapama na Deogratias Mgasa wanatuhumiwa kwa kula njama na kudai rushwa shilingi milioni 10 kutoka kwa aliyekuwa mhasibu wa wilaya Bagamoyo Bwana Michael Wage ili asitangazwe kwenye kipindi maalum kinachorushwa na runinga ya TBC1. Akiliahirisha shauri hilo, hakimu mkazi wa mahakama hiyo Frank Moshi ameeleza mahakamani hapo kuwa kesi hiyo haiwezi kuendelea kusikilizwa kutokana na kukosekana kwa wakili wa serikali Boniface Stanislaus anayesikiliza shauri hilo ambaye yuko nje ya Dar es Salaam kikazi, na pia mshtakiwa namba 3 Deogratias Mgasa akiripotiwa kuugua. Shauri hilo limepangwa kuendelea Jumanne Oktoba 4 mwaka 2011. Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.
Wakati kampeni za uchaguzi mdogo wa jimbo la Igunga zikielekea ukingoni, mgombea wa chama cha DP amezindua kampeni zake na kuwataka wananchi wamchague ili akadhibiti mapato ya halmashauri ya wilaya ya Igunga kwa ajili ya kuboresha huduma za upatikanaji wa maji na miundombinu ya barabara. Tupate taarifa kamili kutoka Igunga.
Mgombea huyo Bwana Saidi Makei amezindua kampeni zake katika uwanja wa Barafu ulioko hapa mjini Igunga. Mgombea huyo amesema kwamba katika mkoa wa Tabora halmashauri ya wilaya ya Igunga ndio inayoongoza kwa kuingiza mapato mengi, lakini hakuna udhibiti wa fedha ambazo amedai zingeweza kutumika katika kuwapatia wananchi maji safi na salama.
Mkoa wa Tabora unategemea mapato kutoka katika wilaya ya Igunga. Lakini leo sisi tunaonekana tunakunywa maji taka. Kwa nini? Kwa sababu tulichagua wabunge wakienda bungeni wanataka posho na kufanya kazi zao, hawasemei matatizo ya wananchi. Sasa ili tuepukane na hayo mambo, tarehe 2 mwezi wa 10 ukifika pale kituo cha kupiga kura, mwangalie Bwana Said Makei, weka tiki.
Naye katibu wa vijana wa chama hicho wilayani Igunga, Bwana Kudura Muhinga, amewataka vijana wote wa jimbo hilo kumchagua mgombea wa DP ili alete ukombozi wa kweli katika ajira kwa vijana.
Kwa hiyo vijana wanategemea tarehe 2 mwezi wa 10. Nashukuru sana.
Kwa upande wao, viongozi wa taifa wa chama hicho akiwemo naibu katibu mkuu organization Bwana Ernest Gamba na katibu mwenezi Bwana Kware Amul, wakimnadi mgombea huyo kwa sera ya saa ya ukombozi ni sasa, wamewataka wananchi wa Igunga kutofanya makosa siku ya uchaguzi.
Serikali iliyoko madarakani inajivunia ifanye mambo mazuri kwa miaka 50 ya uhuru. Tunatenganishwa na wenzetu kwa sababu ya kukosa barabara. Daraja linakaa miaka 50, tunasema tuna mambo ya kufanya kujivunia, wakati miaka 50 imesababisha tuwe na mateso makubwa yakiambatana na masuala ya kiuchumi, kiafya na elimu. Waheshimiwa, tunapofanya kampeni za siasa kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi, tunahitaji tuwe na umakini katika akili zetu.
Ni Novatus Makunga, ITV Igunga.
Kwa upande wake, mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM katika uchaguzi huo mdogo wa Igunga ameahidi kutumia miaka 4 iliyobaki kukamilisha ilani ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na kusimamia mpango wa kukamilisha ujenzi wa zahanati katika kila kijiji katika jimbo hilo. Novatus Makunga anakuja na taarifa kamili kutoka Igunga.
Mgombea huyo wa CCM Dr. Dalali Peter Kafumo ametoa ahadi hiyo katika mkutano wake wa kampeni wa kuomba kura katika kijiji cha Ipumbulia. Amesema kwamba ilani ya CCM imetamka bayana kwamba kati ya mwaka 2010 hadi 2015 shughuli kubwa ni kukamilisha zahanati ambazo zimejengwa na bado hazijakamilika katika kila kijiji, na amewahakikishia wanaigunga kwamba atafanya kazi hiyo kwa nguvu zake zote.
Kukamilisha hospitali ambazo hazijajengwa na kuleta wahudumu wa afya na vifaa. Kwa hiyo mpango kwa mpango. Huduma za maji, ilani ya uchaguzi inasema ni kuleta, kutengeneza mabwawa au malambo kwenye kila kijiji.
Naye mke wa mgombea huyo ambaye kitaaluma ni mwalimu Bi Maria Magdalena Kafumo ametinga jukwani na kuwaomba wananchi wa Igunga kumchagua Dr. Kafumo ili aweze kutumia elimu na ujuzi alionao kuwatumikia.
Naomba mumchague Dr. Dalali Peter Kafumu ili kwa pamoja tuweze kufaidi ile elimu aliyoipata, ujuzi aliyoupata kitaifa na kimataifa. Jamani Wanaipumbulia, naomba kura zenu.
Naye katibu wa halmashauri kuu ya taifa ya chama hicho NEC wa organization Bi Asha Abdalla Juma amewataka wananchi wa Igunga kutompoteza Dr. Kafumo ili aweze kutumia kipaji chake cha uongozi katika jimbo la Igunga.
Dr. Kafumo ana PhD ya mambo ya madini na mambo mengine ya muhimu ya maendeleo kwa nchi yetu na kwa Wanaigunga. Wanaigunga, lazima nafasi hii tuishike na tuwashinde vibaya sana wa jamaa. Itahitajika lazima tukawachezee ngoma kindumbwe ndumbwe hapa.
Ni Novatus Makunga, ITV Igunga.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinachoratibu muungano wa asasi zisizo za kiserikali zipatazo 16 kimetoa tamko kuhusu uchaguzi wa ubunge katika jimbo la Igunga, ambapo kimesema kimebaini ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwemo watu kubakwa na udhalilishaji wa kijinsia. Akitoa tamko hilo, mwenyekiti wa muungano huo Bi Martina Kabisama amesema mbali na mapungufu hayo, pia daftari la wapiga kura halijafanyiwa maboresho, jambo ambalo watu wengi watashindwa kupiga kura.
Hakuna mabadiliko yoyote ya vituo wala idadi ya wapiga kura kupungua wala kuongezeka. Hii inatia hofu na mashaka makubwa kwamba kuna wananchi wengi wenye sifa hawatakuwa na nafasi ya kufanya maamuzi ya kumchagua mwakilishi wao katika miaka 4 ijayo. Kwa mfano, kuna watu waliokuwa hawajatimiza umri wa kujiandikisha, yani hapo mwaka jana, sasa wametimiza. Wapo waliopoteza shahada zao, waliohamia na kuwa wakazi wa Igunga, Waliohama na kwenda maeneo mengine, wote hawa ilipaswa kuhusishwa katika zoezi hili la kupiga kura safari hii wakiwa wamewekwa sawa katika daftari la mpiga kura, lakini kwa sababu halijaboreshwa, basi hawatakuwa na haki hii, watakuwa wamepoteza haki yao.
Baadhi ya wakazi wa Tabora wamekuwa na maoni tofauti kuhusu swali letu la kipima joto lililokuwa likihoji kutoaadhibu waliokiuka sheria za uchaguzi. Je, tume ya uchaguzi imekosa nguvu? Asilimia 88 ya waliopiga kura kujibu swali la kipima joto kutoaadhibu waliokiuka sheria za uchaguzi. Je, tume ya uchaguzi imekosa nguvu? Wamesema ndio, wakati asilimia 9 wamesema hawajui, huku asilimia 3 wakisema hapana. Mwisho wa habari za kitaifa. Baada ya matangazo tutaletea habari za Afrika Mashariki.